Habari Mwanachapesa Media, kwa mara nyingine tena tunakutana katika viunga vyetu vya burudani na michezo. Sehemu sahihi pekee ya kupata habari za kimichezo ni Chapesa Media. Wewe Mwanachapesa ambao bado hujasubscribe, subscribe uweze kupata habari za burudani na michezo. Pia tunapatikana social media zote, TikTok, Instagram na Facebook. Andika Chapesa Media utapata content yako na utakuta habari za kimichezo zipo hapo ndani yake. Nipo na Mzee Saidi, tunataka tujadili mawili matatu hususan kuhusiana na mchezo wa leo unaoenda kufanyika katika viwanja tofauti tofauti. Simba leo anacheza dhidi ya Dodoma Jiji pale uwanja wa Jamhuri Dodoma. Yanga pia anakutana na Wababe au kwa sasa ndio wanaongoza ligi pale JKT Tanzania, wanacheza KMC. Mchezo utafanyika saa 10 kamili jioni katika kiwanja cha Kinondoni pale KMC, halmashauri ya Kinondoni. Tutajadili pia hususan sitofahamu za haya kama marumbano kuelekea dabi. Mheshimiwa wetu Bwana Sunday Haji Manara, pia Jonathan Sowah inaonekana ametolewa kambini au amefukuzwa kambini, yupo Dar es Salaam hivi tunavyoongea. Tutajua kudadavua nini kinachojiri, sababu ni nini. Mzee Saidi atajaribu kuwaletea hizo habari. Nipo naye hapo katulia na kuna kichwa si swaumu saa 2, sijaelewa. Mzee wangu, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam sheikh.
Vipi hali maalim?
Salama.
Shikamoo.
Marhaba.
Kwema kabisa. Vipi hali maalim?
Namshukuru Mungu. Ah, mimi si jambo.
Mambo anaenda.
Namwishia jambo kaenda shule.
Leo kaenda Sikonga.
Yule ndo uzima wangu yule.
Ah?
Kili yote imelala pale shehe.
Kila kitu
Pale, yani namuomba Mwenyezi Mungu aniendelee kuniweka hai.
bwana, kabla ya yote. Ehe.
Nimuone mwanangu.
Safi kabisa. Pia bwana, unasalimiwa na rafiki yako mpenzi kabisa Bwana Twahili Ali kutoka Lindi mjini.
Nani? Ah, yule shemeji yangu.
Kumbe bwana Twahili shemeji.
Asa mimi si nimeoa Lindi.
Ndo maana
Yani mimi nimeoa Lindi vijijini.
bwana ananiambia nisalimie sana mzee Saidi bwana, wewe Sheikh Twahili.
Inshallah. Mimi nimepokea. Mimi na nikifika pale Lindi napita na kwenda Mtwara. Nikifika Mtwara nakaa kama siku mbili au tatu nageuka tena.
Unakuja hapa mjini.
Nakuja mpaka hapa Mnazi Mmoja, Mnazi Mmoja nachukua barabara ya kwenda Masasi. Kuna sehemu moja wanaita Nyengedi, nashuka pale afu pale nachukua pikipiki. Pikipiki moja shilingi 10,000.
Ha?
Napanda juu milimani. Huko kuna baridi. Tangu nimewahi kwenda kule sijawahi kusikia mbwa analia.
Mzee Saidi.
Mimi ndo nakwambia wale watu wa kule hawajui neti.
Make malaria hakuna.
Hakuna, utaumwa na mbu saa ngapi? Wakishuka bondeni huku ndio wanakutana na mbu.
Ila huko
Kuna baridi balaa.
kwa kumbe Mtwara nako milima mingi.
Mpaka barafu.
Kuna milima kutosha huko.
Babu, afu sasa ile wewe baridi ile sio ina muda, ni muda wote ni baridi. Sasa kule tu zamani tena, ngoja nikukumbushe, zamani nilikuwa natoka kule saa 10 na pikipiki alfajiri, kutoka kule milimani unakuja barabarani kuja kuchukua magari, unaenda Mtwara, Mtwara unarudi Dodoma.
Kutoka huko mlimani huko.
Wakati huo unaishi Dodoma, sio sasa hivi hapa karibu. Afu wakati ule mabasi yenyewe ya kunyemelea. Mimi kule nakujua vizuri.
Kumbe nyumbani.
Kule teke embe unapiga teke. Nyinyi huko embe mnanunua, wenzenu kule wanapiga nazo, watoto wanapiga nazo. Wewe sitaki kama nalo kichwani. Lete maneno bana.
Kule unajiokotea mwenyewe.
Ah, kule unaokota, unaenda na ndoo. Unaokota. Hiyo sehemu inaitwa Londo. Kutamu huko kuna kuku.
Mzee Saidi bwana, tuanze na hizi ambao hapa kama kuna marumbano au sitofahamu kati ya Mheshimiwa Haji Manara pamoja na msemaji wa Yanga Africa Ali Kamwe.
Ndio, nimeona.
Kuna kauli hapa kidogo zinakuwa huyu anamjibu hivi, huyu anajibu hivi.
Toto Ali Kamwe.
Nini hasa kinachoendelea kupitia mheshimiwa?
Mchokozi alikuwa Manara.
Mchokozi ni Mheshimiwa Haji Manara.
Manara, mimi huwa sipepesi.
Sawa?
Umeelewa? Hapa kwanza tukumbuke kuwa tunaongea na dola.
Sahihi, mheshimiwa yule.
Manara ni dola kwa sababu Manara kapigiwa kula.
Sahihi.
Katika watu wanaopigiwa kula, wa kwanza ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wa pili mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano, wa tatu diwani.
Ndio. Sahihi. Ambao hawa wanapata kula kupitia.
Hawa watu wananchi. Kwa hiyo wanawekwa na wananchi kwa ridhaa ya wananchi kuwa huyu tumemchagua atatutendea haki katika shughuli zetu sisi. Yani kwa hiyo yule, yani wale watu watatu ni waajiriwa wa wananchi.
Sahihi.
Sijui unanielewa vizuri.
Sahihi mzee Saidi, nakupata mzee.
Sasa nitabezi sana kwa mheshimiwa diwani ambaye ni Mr. Manara. Kwanza napenda kumuomba sana samahani kwa sababu namtaja.
Sawa.
Na huwa sipendi sana kumuongelea Manara mimi, kwa sababu wakati Manara naongelea mpira mimi nilikuwa Mbwinde huko vijijini ndani huko.
Enzi ipo kwenye tasnia ya mpira huko.
Yeye yupo kwenye tasnia ya mpira, si tunakaa tunacheka.
Na yeye ndio alienda kuwavubua watu mpaka kuonekana kuna wasemaji na nini.
Na yeye ndio kaitengeneza tasnia ya mpira, imeonekana kumbe mpira na wenyewe unaongelewa.
Sahihi.
Lakini sasa anakokwenda siko tayari, kesha kuwa mheshimiwa, hafai kupigizana kelele na watu. Umetoa ushauri, watu wameukataa, kaa kimya.
Sawa sawa.
Hiyo haijalishi uwe shabiki wa Yanga, uwe shabiki wa Manchester, uwe shabiki wa nani, wewe umetoa kama mheshimiwa. Hivi unajua Manara akiongea ameongea mheshimiwa, sio ameongea Manara.
Ndio, si diwani mheshimiwa yule, na sasa hivi tunamuita mheshimiwa diwani.
Sijui unanielewa vizuri.
Safi kabisa.
Yaani pale sio Manara, kaongea mheshimiwa Manara.
Kata ya Ilala. Kata Kariakoo pale ya kwake ni mwenyewe mheshimiwa yule.
Umeelewa?
Ndio.
Yaani pale kama rais anakwenda kutembelea eneo lile la ile sehemu, Manara yupo.
Sahihi kabisa.
Anaweza kaulizwa maswali. Kwa hiyo ni mtu mkubwa Manara. Kwa mimi nachotaka nimwambie Manara, kakaangu, hebu achana na hivi vitu, kaa sehemu moja. Umetoa ushauri kweli, umeona bwana, umeuliza dabi nani ana kila siku dabi imepoteza uelekeo. Sasa unataka afungwe nani? Hii juzi tu hapo wametoa wameshinda kigoli kimoja, lakini watu washaanza kulalamika mpira mbovu.
Zide ya Namungo.
Hivi sasa hivi wakifungwa na Simba itakuwaje?
Mara kocha afai.
Hebu tusaidie Manara tuwafumue, uone shughuli itakayotokea.
Kodi itoke kwa mheshimiwa ili mkaifunge Yanga.
Itoke kwa mheshimiwa tuwafunge Yanga, alafu uone moto utakaowaka. Wewe unafikiri wenyewe pale wamekaa wanawaza nini? Wao wote kina engineer wanaiwaza mechi ya Simba na Yanga.
Dabi inayofuata tarehe 1.
Dabi inaifuata kwa sababu wameshazoea kukaa kwa starehe, wakishinda chereko.
Sawa.
Sasa wamefungwa, unafikiri watafanyaje? Zinaanza nokonoko, huyu anaendesha Yanga kibabe. Alafu kaongea swala lingine la kusema kwa kwamba wanafanya usajili sijui hovyo sijui vipi, wanashindwa kwenda robo.
Na aliuliza kwa nini hawajaenda robo, wanaishia tu makundi misimu mitatu mfululizo.
Kwa nini hawajaenda robo?
Kwa nini?
Ile ni mipango ya viongozi wenyewe. Walishasema viongozi wenyewe kwa kwamba sisi tunatafuta tuingie kwenye makundi, tukitoka kwenye makundi ndo tusogee.
Target itakayofuata ni yetu iendelee
Yanga, sikiliza, Simba wakati wanaandaa timu, wakati tunaitengeneza timu, ndio Moka akawa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi.
ya wakurugenzi. Ndio.
Kocha wa kwanza kwa akili yangu napokumbukumbu, kama nitakuwa nimekosea watanikumbusha kwenye uzo nani zao hizo, alikuwa Omo. Walikuja wachezaji wengi sana, tukatrain wale wachezaji tukawaacha wote.
Ndio. Kuwapima kwanza. Ndio, sahihi kabisa.
Likaja kundi la wachezaji wakatoka wote, mara ya pili, la tatu ndio wakaja sasa kina Medi Kagere, kina Chama, kina Miquissone, yani walikuwa wanakuja mmoja wanaondoka watatu wanaondoka, yani pale ndio unaiseto unaitengeneza timu.
Kwa mara ya pili. Ndio. Wakaanza kuja. Sahihi kabisa, kina Chama, kina Miquissone, kina Pasco hawa wanawapo
Na timu zetu hela zinatoka mifukoni mwa watu, mwa wawekezaji hawa hawa.
wawekezaji wenyewe pamoja na wanachama ambao wanalipia kadi zao.
Umeona? Sasa wanachama wa Yanga wametulia kwa sababu timu yao inafanya vizuri, kwanza inachukua ubingwa.
Sahihi.
Umeelewa? Pili ndo kama hivyo imeishia kwenye makundi. Target yao ilikuwa ni kuishia kwenye makundi. Kwa hiyo ina maana wanaweza wakakaa wakaja wakatoa tathmini, na huenda wanasubiri waje wakiifunga Simba ndio watoe tathmini. Na wakitoa tathmini hakuna mwana Yanga atakayekataa.
Sawa.
Kwa hiyo kuacha na kusajili, vilabu vyote duniani vinasajili kila mwaka, na kila mwaka wachezaji wanaachwa.
Ni kweli, ni kweli.
Na sisi kule kwetu sisi sio kama tunaacha, sisi tunafanya biashara.
Kwenu Simba mnachukua mchezaji mzuri mnauza, mnavuta hela, mnanunua mwingine.
Tunafanya biashara. Tunauza, tunanunua mwingine. Sasa huyu anayekuja je, anafaa?
Sasa
Umeelewa? Kwa hiyo mimi ninachokitaka nikiseme, kwanza jingine nataka nimpongeze sana, niupongeze uongozi wa Engineer Hersi kumkataza yule mtoto.
Alikamwe kupitia uongozi taasisi yake wamemwambia usimjibu mheshimiwa, tuache tu focus kwenye mchezo wa dabi na michezo mingine.
Usimjibu chochote mheshimiwa. Unajua kwa nini wamempa heshima yake Manara?
Sijaelewa kwa nini wana tupate majibu.
Kwa sababu yule mtoto anajulikana.
Kuwa
Mtoto ana kichwa kibovu yule. Mimi kila siku waga nawaambieni, yule mtoto hafai.
wanahisi yale ya Kigoma
Kama alimtembeza mkuu wa mkoa na magari usiku kucha anamtafuta yeye, iwe sembuse Manara. Na ndio Manara anachokitaka waanze kuweka na lock up saizi.
ile kumtafuta kule geti gani kalala.
Tabora kalala gesti gani? Kila wakienda huko hayupo. Mkuu wa mkoa anasema namtaka leo hii alale lock up.
Na kweli wakahangaika mpaka wakamdaka.
Mpaka wakamdaka.
Kwa sababu kuna kauli tu aliitumia, alimjibu.
Sasa Manara mimi namwambia watafikishana pabaya.
Nafeni mheshimiwa.
Mimi sitaki kuingilia ugomvi wao. Na huu ugomvi utatambaa.
Ila unashauri
Manara ana mawasimu wengi wanaopambana nao, ugomvi utatambaa. Kwa Manara atakosa raha. Sasa akikosa raha atakwenda kwenye vyombo vya dola, bwana nichukulieni yule. Unaanza sasa taratibu zisizokuwa za maana hizo. Wataanza Manara anatumia cheo chake vibaya. Ndipo tutakapokimbilia. Mimi nasema, lakini sio kama Manara atafanya hivyo, na wala sio kama nasema ili kusudi Manara afanye.
afanye
Mimi tu namsihi kaka yangu Manara, acha. Sisi sote tunapita mgongoni mwako.
kwa sababu yeye ndo aliwainua wote.
Yeye ndio mtu wa kwanza.
Tunamjua msemaji wa Namungo kupitia mwanzilishi mpaka ya Dodoma Jiji, Kagera Sugar, akina Ahmed Ally, akina Alikamwe yote.
Manara, Manara, hawa wote wanaoongea wote wote wote, umeona. Lakini mimi tunachomsihi yule mtoto, mdomo wake kama tundu la choo unanuka. Yule atakachokisema dunia nzima itacheka. Na Manara namjua, mtoto wa mjini yule, hawezi kukubali.
Sasa kuna ila amesema Alikamwe, na nukuu maneno yake, akisema likizidi na kitajwa jina ataiomba taasisi imwachie kwanza, ajivue kwanza, ajivue huko kwa Yanga, abaki Alikamwe.
Imwachie au vue. Sasa kuna nini hapo? Kuna nini? Hamjapelekana polisi? Hamjaanza kuita polisi nikamatie yule? Haifai. Haifai. Kwanza mwezi wa Ramadhani huu mnapeana maneno ya hovyo, watu mnazijua dini. Kwa nini jamani wa Tanzania tunaenda wapi? Mimi namuomba sana Manara, kama atanisikia mimi Mbonela Kwi, yani namuomba sana Mgaigai Mbonela Kwi, kupenka itakuja kuleta shida.
Mbonela kui kupe
Kupenka itakuja kuleta shida. Embu aache. Wao wameshamkataa. Naye Manara hakujua. Yeye anasema Yanga. Yanga ndio wamemchukua, ndio wamempeleka huko aliko. Simba alikuwa anatamba anavyotaka mpaka Mabugatti tukawa tunampa jina. We Manara akianza kuongea, nani ambaye alikuwa anashindwa kufungua redio?
wote mnaifuata, hakuna
Hebu wewe sema. Walikuwa hawawezi kufungua watu wa Yanga tu, wanajua balaa imeanza hiyo. Si huku hemwe hemwa.
anakuja kutuponda huyu bwana.
Aya, na alikuwa anawaambia kweli.
Sasa kwa tasnia hii mzee Said unavyoiona, mheshimiwa yuko upande gani?
Mheshimiwa yuko upande gani? Unajua yule bana mipango yake mingi yule. Mheshimiwa mipango yake mingi. Yule anataka kurudi Simba yule. Yule anataka kurudi Simba.
Sasa kuna jahazi linalala huko.
Kwa sababu kule anaona jahazi limezama, anataka kuja kuliokoa. Si niliwahi kukwambia, si tangu kaondoka Manara hatujachukua ubingwa. Na tulikuwa tunachukua ubingwa kwa maneno ya Manara.
Kweli. Kipindi yuko yeye ana uwezo yule bwana.
Timu inacheza tu. Yaani yule ana uwezo wa kukushawishi. Yule kasoma chuo cha Kivukoni pale Manara.
Pale Mwalimu Nyerere
Aya, ujue yule mwanasiasa kweli. Yaani anajua propaganda Manara. Mimi Manara, yani mimi nikwambie Manara nilikuwa namfuatilia A to Z taratibu.
tangia anaanza kwenye masuala ya mchezo.
Kuna siku moja alimpiga mtu ngumi.
Mwenye Manara.
Manara huyu huyu kamtia vitasa mtu.
Sababu
Sijui mwenyewe alimkosa kwanza. Yaani Manara msemaji wa Simba kamtia mtu vitasa, kamtia mtu vitasa.
kipindi yuko usemaji au yupo ni shabiki au
Shabiki si alikuwa shabiki wa Yanga, si nimesahau huyo, lakini alimtia mtu vitasa, wakampelekea kitonge Manara. Bana Manara, nasikia umepiga mtu, akasema yes, nimepiga mtu.
kwani
Hata sio nimempiga mtu, nimemtia discipline.
nimemwadabisha kidogo.
Mtoto hana adabu. Oh, sijui ni nani saizi anapanda gari anaenda uwanja wa ndege, anaenda nje. Anasema nakwenda kurelax kwanza kupumzika, nikajua Manara. Manara kiboko.
Baada ya kutoa dozi akaona hapo, ngoja nikatulize akili yangu, nika fresh mind kwanza nje.
Baada ya kumtolea mtu dozi, ngoja niende nikatulize akili zangu. Nakumbuka alikuwa sijui mwaka gani, alikuwa tayari msemaji wa Simba. Sasa mimi nikawa najiuliza, roho Manara anaondoka ataisemea nani Simba? Umeelewa? Kwa hiyo mimi namsihi sana Manara kakangu, nampenda sana. Nampenda kwa sababu ametutengenezea tasnia ya kuongea kwenye mambo ya mipira. Kuna nani alikuwa anajua kuongelea mpira?
Wote mmepitia nyayo zake mzee Manara.
Wote tumepita nyayo zake. Achane na haya mambo. Shakuwa mheshimiwa. Hivi wewe mtu wa tatu unapigiwa kula wewe kutoka kwa rais, wewe mtu wa tatu, mtu mkubwa, shavuka.
Mbunge wa mtu watatu.
Yaani kama vile kama ni mtoto wa kiume unasema tayari keshabarhe yule.
Mtu mzito tena.
Mtu mzito yule tayari sasa hivi.
Na kama ameenda mawindoni maanake kapita kwenye msitu mkubwa mpaka anatokea.
Mno. We mpaka fikiria kakaa pale, kapita akakumbana na vitu vingapi?
Yule akisema imesema kata sijui nini wale wana nani imesema eneo lile.
Kata ile kata. Kata Kariakoo ile yote yeye ndo mheshimiwa.
Hata mkuu wa mkoa akienda pale lazima amtafute diwani.
Sawa, wote yes, ndo mtu mwanzilishi.
Umenielewa sijui?
Yeye ndo mtu mkubwa wake anapokuja
Ndio maana yake yule amewekwa pale na wananchi, mkuu wa mkoa akateuliwa na rais.
yeye rais wa kata yule. Yeye rais wa kata.
Ndio maana yake. Umeona? Kwa hiyo mimi namsihi sana Manara kwa upendo kabisa. Kama ataniona na mimi fucking bastard going, ushauri wangu akautupa pembeni, lakini atakuja kuukumbuka hata siku ya mwisho anaweka mkono kwenye jeneza. Atakuja kuukumbuka.
Sasa
Waislamu huwa tunakumbuka sisi.
kama hivyo Mzee Said umesema wenda anahitaji arudi Simba. Sasa pale si yupo mtu pale mwamba?
Sasa hivi vilabu bwana vya Simba na Yanga, kama watu wakikuchoka wanakuchoka tu, unang'oka unaondoka.
Pale mchoka Ahmed Ally kashachoka.
Wewe unaona bwana, tuambia sisi tunapata utamu, sisi tunatoa utamu bwana. Wewe vipi bwana wewe?
Kwa hiyo
Kati kidume kile kipo alikukaa hamna maneno, kilikuwa kinapeleka timu mbovu lakini anayo tu.
nakumbukaga kama ile moja mlivyofunguaga na wapi ile mlifunguaga na ile ilikuwa Raja Kasa, mlifunga mechi mbili, ilikuwa na Raja ilikuwa pamoja na nani mlifunga, afu mnakuja hapa hamna mechi hata hii moja mlioshinda.
Na Raja Casablanca. Hata moja.
Nyinyi mnaenda kucheza na Oloya na isikiti kama Oloya vita ilikuwa Oloya ilikuwa vita ile.
Uloya ndio. Vita. Hivi kwanza mechi zote tulitoka nje tukaenda tukala 5-5.
Kati ya Oloya au vita? Mlicheza 4, mkala 5 mkala 7, kuna ya 5 na ya 7 nakumbuka. Alafu anakuja hapa na anaita media, jamani njoeni na jambo langu, mnaenda kutaka kuweka mchezo, mkaja hapa mkashinda goli ngapi? 7 ilikuwa mlishinda nini? Si ndio yeye akawepa hamasa akatia, akaulizwa, bwana wewe Mheshimiwa Manara, unapata wapi ujasiri kuzungumzia hii hoja na wakati tayari umeshafungwa?
Sawa sawa. Na mimi
Anasema mimi hapa nyumbani lazima huyu mtu tumpige. Na kweli bwana, yale maneno na alichokiongea sijajua ile confidence aliipatia wapi mzee Manara.
Manara mtu wa mpira. Kwani hivi anavyokuambia mimi nimecheza kwenye klabu ya Yanga unafikia anakosea? Manara mtu wa mpira, kubaliane.
Kashacheza.
Unajua kuna watu wengine wamezivamia taasisi kwa ajili ya maisha.
Sawa.
Umenielewa sijui? Kwa mimi maisha yangu yaende hapa.
Sahihi.
Lakini Manara kuongelea mpira anajua. Mpaka kuupamba anajua. Lakini sasa sema sehemu yenyewe aliyopo ni wapi? Tanzania wakuda tuko wengi. Maneno yasiyofaa yako mengi. Kwa mimi namsihi tu Manara, achane nao.
Naona mwekezaji pale ameshare pale ukurasa.
Sasa yule Kashasi alikuwa anampiga sana.
Ha?
Basi unakumbuka alimwambia garibu garibu, unaona nataka kutaja dada yako aliko Baigwa. Sasa wewe garibu na dada Kibaigwa.
Hayupo.
Manara sio.
Kwani
Mimi nakwambia haki ya Mungu, kama Manara anafunguka na yule mtoto anafunguka, hamna mtu yote atakayesikiliza zaidi ya kuwasikiliza wale watu wawili. Kwa sababu yule mtoto ana mdomo wa hovyo, Manara naye ndo hali kadhalika. Hakuna mtu yoyote inaweza kaingilia mpaka serikali, bwana hebu acheni mambo yenu hayo. Wale yani wawaachie kwa bwana, haya endeleeni na mambo yenu.
wakiamua kuachiwa watu. Huyu alitafutwa mpaka na mkuu wa mkoa.
Wewe huyu katafutwa na mkuu wa mkoa, wewe unafanya mchezo. Huyu naye kamtia mtu vitasa. Unafanya mchezo nini?
Kwa hiyo kuunganisha haya mambo
Sio. Yaani ukiyatazama pale ukigusa, yani ndio sawa sawa anasema umegusa chanya na hasi.
unataka utengeze shoti.
Unataka kutengeneza shoti na inalipuka kweli shoti, sio wa kawaida.
Na hiyo mlipuko unakuja kutoka hapo
Mimi namsihi sana Manara. Na nafikiri Manara mimi na yeye Malika tunaweza tukawa tunaenda tuko sawa sawa.
mnalingana.
Malika yetu tunaweza tukawa tunaenda tuko sawa. Nafikiri kitu kama hicho. Sijasema niko naye sawa, ila tunaweza tu kama kanipita sio mbali sana na kama nimempita sio mbali sana.
Mnaweza mkalingana kama kakupita sio mbali sana.
Ila mimi namsihi sana Manara.
Yaani
Hebu aache kwa sababu tayari mheshimiwa, watoto wauni.
safi kabisa.
Hata kama hivi Alikamwe juzi kaposti yupo na mwanae sijui na mtoto wake. Watu wewe umemtoa wapi mtoto? Umemtoa wapi mtoto? Unaona kichwa kimefanana na yeye mwenyewe.
Mwenye kama.
Alikamwe mwenyewe. Unasema umemtoa wapi? Yaani Watanzania mmezoea kutukana, endeleeni kutukana. Na yule ana maana ya kumtoa yule mtoto, sio bure.
Kuna jambo tayari kashalitengeza hapo.
Na pale kuna jambo kalitengeneza, alijua kwa kwamba litatokea. We yule mtoto hafai.
Sasa najulia wapi?
Alikamwe hafai jamani.
Mbona kila kwenye mitego Alikamwe anaingia na anatoka vile anavyo anawakera sana, maana jasusi kuna hadi kile kigoma chake kile kile.
Mimi nakwambia hivi, unawaona wale wote wale wasemaji, Hashimu Ibwe msemaji wa timu gani?
Azam.
Nani huyu nani Ahmed Ally msemaji wa timu gani?
Ahmed Ali Mnyama Simba, Simba Sports Club.
Lakini yule wanamuita Njoo tukae tufanye complex. Wakimwita wanamwambia wewe bwana punguza maneno yako tuheshimiane. Huku sio ndio tumekuja kufanya kazi huku.
Wewe tulia.
Situlia bwana, watu tuna timu zetu, wewe mwenyewe unajua. Kama mna timu zenu msinifuate fuate. Wanafanya mchezo ni.
Kwa wanaanza kumweka chini, tunaomba usije ukatuumbua.
Wanamweka chini yule. Kama ameweza kumuumbua babu kule atashindwa kuwaumbua hao. Bwana we acha.
Mchezaga.
Alimuumbua mzee Zaka akamtoa kabisa. Huyu nani?
Atembea na skafu yake.
Anatembea na sikafu yake. Sasa wewe acha bwana wewe. Wewe mtoto hafai. Siku ile niliyoenda kufuturu, yeye ndio wa kwanza kuniona. Leo nikwambie, nimeenda na yule boxer yule. Yeye ndio ilikuwa siku hiyo nimeenda kufuturu, nimealikwa na engineers. Yule mtoto mimi nilikuwa namuona kwenye mitandao na kwenye vyombo vya habari. Sasa nilipokutana naye hivi, unajua kwanza hana mshipa wa aibu.
Alikamwe.
Alikamwe hana kabisa aibu. Unajua alichokimwambia nani engineer? Walikuwa wametoka kwenye ukumbi wanaenda nje jioni jioni, bado jua halijazama, kuna mwanga. Unajua alichomwambia engineer?
Hapa. Nasemaje?
Alimwambia tu engineer. Engineer akaitika namba. Mzee Saidi yule, acha mambo yako yote twende tukampokee. Engineer aligeuka pale pale. Sasa wakati wanakuja mimi nasalimiana na engineer, nikapeana naye na yeye mkono. Kwa hiyo mimi ninapoongea na wewe mimi nakuangalia wewe ukoje. Mtoto ana maneno ya hovyo. Yaani hafai. Mimi ndo nawaambieni Watanzania wenzangu, yule mtoto hafai.
Kumbe ukimya wa kawaida.
Ukimya si ni ukimya wa adabu. Unafikiri ukimya wa nini? Ukimya wa adabu kwa niko kwenye taasisi za watu. Lakini yule mtoto hafai. Mimi namkataza sana Manara. Haki ya Mungu, wakiwaachia Manara anachukua polisi.
Nampelekea.
Aya we, anampelekea ugeni. Sasa fanya hivi, sio kama mimi nasema, amwambie Engineer Hersi.
Jibu.
Manara naye aendelee, amwambie Engineer Hersi bwana jibu. Engineer Hersi si ndio mwenye taasisi, mwenyekiti?
Ndio, sahihi kabisa.
Kamwambia hapana, usimjibu.
Kausha.
Kausha, achana naye. Sasa wewe amwambie bwana, bwana nyie endeleeni, alafu utakuja kuniambia. Ugeni huo nyumbani kwa Alikamwe. Bwana tunakuhitaji twende.
Utakuta Sinza defender.
Unafanya.
Sinza utakuta defender imesimama imepark
Mimi ndo nakwambia haki ya Mungu na hapa kwa Mwenyezi Mungu.
kwenye gate inapiga hodi.
Ash. Hey. Wewe bwana wewe Alikamwe hapana. Yule Alikamwe.
Sasa mzee Saidi, kuelekea haya yote mzozo inaelekea sitofahamu. Bwana juzi naye kambini hapo Dodoma.
Nani?
Si mchezaji wenu striker wenu pendwa, mle sema oh, upande wengine wanalia, striker wetu sisi tumemchukua, amekuja huku anataka kuja kuadhibu, anaanza kulalamika. Sowah, Jonathan Sowah. Katimuliwa bwana kambini kule.
Bwana kaka, mimi nachokiongea watu wa Simba si wananitukana, lakini wanayaona wao wenyewe. Mimi niliwaambia Sowah mnamchukua kama nani? Kaletwa na nani? Mmeshindwa kwenda kuokota wachezaji huko Kenya tu pale kuna wachezaji kibao mazuri ya kuja kuisaidia Simba. Unaenda kumsajili yule tena kwa mkopo. Kwa nini? Na ndio maana nilikwambia Mo sio ana Mo alikimbia pale, kayakimbia magubaguba pale.
Akipenda anatoka wewe alikuwa anawacha.
Sasa na alishaona kwa kwamba mimi nikitoa fedha watu wanapeleka pwani. Nikitoa fedha watu wanapeleka pwani. Usajili mpaka asimamie yule mama. Akaona ujinga, wewe chukua huyu kiti cha mimi nitakuwa naleta hela. Ndio hayo mambo ya kusema kwa kwamba mimi nawadai. Na mimi si tulikuwa tunangojea tu aseme nani anamdai. Tungemwambia unawadai hawa hao uliowakopesha, lakini klabu ya Simba hujaikopesha. Sasa wewe lile mchezaji yule mchezaji yule unaweza kusema yule mchezaji yani wewe unajitembea kabisa barabarani, hey, mimi na forward yule.
Sisi tuweka moja mzuri tu.
Mteka gani yule wewe hivi?
Mechi 13 magoli 13 akiwa Singida.
Wewe bwana, hakuna kitu chochote pale, taka taka tupu ile. Hamna mchezaji mule. Mimi si nilikwambia nyinyi mnaleta shida kwenye klabu ya Simba, nilisema mapema. Watu wakaanza kunitukana. Hajui chochote huyo mzee, akili imeganda, akili yangu imeganda, imeganda ya kwao. We Sowah uende ukamchukue eti namtegemea.
Wanasema changamoto kubwa ni nidhamu tu.
Sasa mtu ameshakwambia nidhamu haibadiliki.
Hana. Steve Barker akamwambia nidhamu hana huyu bwana.
Sasa we fikiria kocha katoka huko kaja kumkuta pale akamwambia huyu nidhamu hakuna. Sasa Romario aliachwa na mpira wake kwenye timu ya taifa.
Noma?
Romario sio Romario yule Mbrazili yule.
Romaliro.
Aliachwa, kocha anaulizwa na rais wa Brazili. Perepensentereno sijui Perepensentereno, anamwambia mimi namwacha huyu kwa sababu nidhamu hakuna. Mashabiki wa timu ya taifa ya Brazil wanamwambia usije na usipokuja na kombe usije kwetu.
Tafute ndege ukae huko huko, utajua mwenyewe pa kwenda kukaa. Akasema sawa. Rais anamwambia nani atakaye kwenda kukusaidia zaidi ya Romario? Anamuonesha Minjino, huyu ndo analeta kombe.
Gaucho
Gaucho hakulipeleka kombe Brazil.
nilienda.
Nini mnaongea vitu gani nyinyi? Mnaacha wachezaji wa maana mnaenda kuchukua wewe umeenda kuuza wachezaji wote. Wewe umeenda kumuuza Mavambo, umeenda kumuuza yule nani yule Mkameruni yule. Huyu nani Lista Peter nani?
Chamu.
Sio Chamu beki.
Yupe.
Yule mforward yule anayetupia tupia magoli, na nikakupigia simu nikakwambia Ateba.
Ateba.
Si bora hata tungehangaika na Ateba. Mmeenda kuuza, mnaenda kuchukua wachezaji ya 10%. Haya sasa kiko wapi?
Kwa hiyo Mkwala na Soa bora angebaki Mkwala Soa angeondoka.
Bora hata ya Mkwala. Kwa Mkwala ana adabu. Anajua mimi nimekuja kufanya nini. Sasa unaenda kuchukua jitu hata alieleweki. Nyie mnaletewa takataka na nyinyi mnachukua takataka. Wenzenu Yanga wamemkimbia yule. Kwa mnafikiri Yanga hawapendi kuchukua wachezaji wazuri? Mbona wameenda kumchukua Damaro mpaka wamembadilishia uraia? Nyie mnaenda kuchukua jitu kama lile. Badilisheni uraia mumpe basi. Si mmeona forward yule?
Mbona kipindi kwa Singida? Mbona kipindi kwa Singida Soa alikuwa mzuri?
Yuko Singida wapi babu? Yule alikuwa anatafuta maisha kati ya hivi vilabu viwili. Wewe ushawahi kuoa mwanamke mkorofi?
Hapana.
Unaenda kumchumbia, unaambiwa huyu mwanamke mzuri, na unakaa naye kajificha. Akichukua ndoa tu anakuchenchia.
Akiwa ndani huko.
Utajua mwenyewe. Yaani akibadilika yule kila kitu weka. We upo nyumbani mwenzio kaisha sepa.
Au anasema
Unarudi unakaa unaosha vyombo wewe.
au yeye wamemtoa kule aje aangalie huko mchezo wa dabi, aje kutoa kodi za dabi huko.
Nani sasa
Jonathan Sowah aje chunguze chunguze kwa
ayo, na ndio maana nilikuulizeni kaletwa na nani? Nani aliyemleta Tanzania?
Engineer ndio alomleta yule.
Nani?
Engineer Ababa aliyomwandika yeye.
Injinia yuko wapi?
Yuko Yanga.
Na ni nani injinia Yanga?
Rais na mwenyekiti.
Sasa utaachaje kumpigia simu? Bana sio mnafanya nini huko? Sio naongea Kiingereza time same phone. Yeah, same that's Simba Sports is coming to Yanga.
Ah, kwa hiyo anatoa kodi.
No, that's going to and the French you and Kelo. Kainjinia kanaitikia okay. Kwa kastaarabu na kenyewe kanajipanga. Kanamwita mwenzie tu yule bwana, we njoo, nani yule Mzanzibari yule? We njoo bwana hapa. Bwana nimeshapata hapa. Ndio ukisikia jasusi, yule ndio jasusi yuko kule.
Ah, kwa yule mzee Saidi kodi jasusi ndio yule.
Sasa si wenyewe wanasema jasusi ndio yule. Nyangoja mwende mkagongwe.
Kwa hiyo ni kipindi mnafungwa ile alikuwepo, ndio mseme jasusi yuko.
Kwani hatujafungwa tuko naye?
Si mmefungwa mechi moja tu.
Alafu uzuri wenyewe yeye hayupo.
Mmefungwa kwenye ngao ya jamii.
Anakuwa amefungiwa.
Kayupo.
Hata kule kwenye ngao ya jamii kafungiwa.
Alifungiwa hakuwepo.
Sasa hapa kafunguliwa, kaona naenda kucheza. Yaani unajua bwana, mtu mwenye akili anajua mimi naenda kucheza lazima watanipanga.
Dabi, kwanza ilitakiwa kwanza Dodoma leo acheze.
Dabi hii lazima. Umeona hii dabi imeshakaribia. Hii Dodoma kaanzisha vurugu. Si mtamfukuza kambini. Yupo Dar es Salaam.
Lakini pale yupo bado mnaye striker Mwangosi na mwalimu.
Wewe kama umechoka maswali ya tufunge kipindi.
Mwangosi mwalimu.
Uwe bwana we.
Wanamuita Arandi Mwangosi. Arandi unamjua Man City?
Simba tunahangaika. Hata Chama tunamuona mtamu. Chama sasa hivi tunamuona mtamu, lakini watu walimuita mlemavu.
Achiba.
Sasa lakini leo Lulu.
Naupiga mwingi.
Leo Lulu. Na ndo wanaenda kumpa namba 8, wanamtia madhila.
Leo itakiwa baki 10 leo.
Ai.
Namba yake.
Unaenda kumtia.
Nani ndo nani atakiwa acheze Radio Spin Lwemba?
Yaani Chama hata acheze mpira vipi?
Leo mchezaji wenu mlioletewa na nani? Jeruti.
Chama hata acheze vipi? Spidi yake ni ile ile.
Haiwezi kuongezeka.
Haiwezi kuongezeka na wala inazidi kupungua kwa sababu umri unakwenda. Nyonga zinaanza kunasa.
Yanga na upiga mwingi leo pale. Uwanja wa KMC dhidi ya JKT Tanzania ambao wao sasa hivi wako kileleni pale, wana pointi kama 20 na kusikia.
Nikwambie.
Nataka utabiri wako mzee Saidi. Mashabiki wako kule wanakusikiliza wewe leo. Utabiri wa hii mechi dhidi ya Namungo ametoka na moja. Je, huku JKT maana mechi zote kwa wao wanakwambia ni finali. Kwanza na Namungo na tayari kule baadhi ya mashabiki wanasema kocha bwana mchezo wetu leo hatuelewi mpaka dabi wameanza kuwa na imani ndogo. Je, leo na JKT
Alafu hao hao watu wa Yanga wanalalamika dabi imekosa mvuto. Hao hao Yanga wanalalamika na Mungu amecheza mpira mbovu, kocha hatufai.
wameshaanza kuongea kwa sababu ya goli moja na mchezo uliochezwa umekuwa umepooza sana. Leo zija JKT unaona wanatoka saa 10 pale kamili.
Saa ngapi?
Kijua kile bado yani Huku mnakipiga huku mnasikilizia muda wa tafutaji.
Mwezi wa Ramadhani.
Mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Mwezi wa Ramadhani mimi
Hautoi kodi.
Siongei chochote.
Haya, twende Jamhuri Stadium Dodoma.
Jamhuri Dodoma.
Dodoma Jiji dhidi ya maana huu mchezo wanasemaga Simba na Dodoma huwa wanakuaga mgumu. Pia kuna baadhi wanasema Dodoma amejipanga leo waupige mpira mwingi kweli kweli. Mawili mkakosa nyinyi pointi 3 au mkagawana pointi.
Dodoma alimfunga lini Simba? Tangu amepanda.
Sina kumbukumbu zaidi tu ya kufungwa yeye, na sijajua kama draw ameshawahi kutoa kama 2 au 3.
Sidhani hata kama na draw.
Yeah. Ila wanasema mchezo ni mgumu.
Kwani hata Yanga Hata Yanga ana mchezo mgumu.
Wao wanavyoona.
Sione Simba tu. Hata Yanga ana mchezo mgumu.
Leo zile JKT.
Ana mchezo mgumu sana kuliko hata wa Simba. Wa Simba unaweza kusema mwepesi. Lakini wa Yanga ndio utakuwa mgumu.
Masabwile amesema anataka pointi zake 3 pale.
Masabwile si kama tu nani, kama Manara akifungwa lazima ageuke. Masabwile bwana, wewe hata akifungwa mimi sisemi chochote.
Leo umeganda.
Wewe acha.
Basi neno la mwisho tufungie kipindi mzee.
Neno la mwisho. Wewe funga kipindi.
Bwana, nilikuwa na mzee Saidi leo amekataa kutoa kodi. Sio matokeo ya Simba dhidi ya Dodoma wala JKT dhidi ya Yanga. Ameniambia tusubiri saa 10 kwa Yanga, saa 1:15 pale Dodoma. Hatuna la ziada, tusubiri mechi ya saa 10 na mechi ya saa 1. Tutawaleteni tena content yenu. Kikubwa unachotakiwa ni kucomment, share na like. Pia wewe ambao hujasubscribe, subscribe uweze kupata habari za burudani na michezo ndani ya Chapesa Media. Nyuma ya kamera yupo director Shiza na kuletea picha na kipindi kilichotulia. Mimi ni presenter wenu, mwanenu, familia yenu Chapesa, niko mbele yenu na wageni. Bye bye.